Kuna mazoezi ambayo tunafanya kila Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa kuanzia saa 10 jioni. Uwanja wapo nyuma ile sehemu yetu ya pili. Kwa karibuni sana. Lakini pia kuna ya Jumamosi ya tatu ya kila mwezi tunafanya mazoezi saa 12 kamili. Niwasisitize kuwahi, lakini pia tufuate sheria za kiusalama barabarani na watu wetu wa usalama wataendelea kutuongoza. Lakini pale ambapo tunapata huduma za dharura, ambulance na wataalamu wetu wapo muda wote. Na katika mkoa wetu wa Mwanza mwaka 2020 magonjwa yasiyo ya kuambukiza yalikuwa yanachangia kwa 6%. Mwaka jana tumefunga na 8%. Kwa hiyo yanaenda yanaongezeka kwa kasi sana. Niwasisitize wote kuwa tunafanya mazoezi. Lakini pia kwa hapa ofisi yetu pia asilimia zaidi ya 90 ya watumishi wana viashiria vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa wote tuko katika riski, na mazoezi najua yanasaidia vitu vingi sana. Na magonjwa ambayo ukiyapata ni shinikizo la juu la damu, kisukari, saratani, na mnajua saratani sasa hivi inakuja kwa kasi ya juu, complication mbalimbali za figo. Umeona vijana wadogo, na zamani magonjwa yalikuwa na athiri umri mkubwa, lakini hata umri chini hata miaka 30 tunaona hiyo shida. Lakini pia saratani ni vile vile, na magonjwa haya yana gharama kubwa sana na yanazuilika kwa mazoezi, kubadilisha mfumo wa maisha. Na zamani ya magonjwa yalikuwa yanakuta matajiri, sasa hivi hadi maskini. Yalikuwa sana mijini, sasa hivi hadi vijijini. Kwa hiyo tuko wote katika riski, ni washiriki, tuendelee kushiriki na niendelee kuwashukuru na Mungu awabariki. Asanteni.